Hello my people from Busia. It's your boy here BM. Na tuko ndani ya Busia Vibe Show. Hii Busia Vibe Show inasponsiwa na Loud Raps Hotel. So majamaa wa Busia, ukitaka chakula fiti, ukitaka place pa kuchill, ukitaka lodging, ukitaka vinywaji, yote utapata ndani ya Loud Raps Hotel. Na leo ndani ya hii show yetu ya Busia Vibe Show nimewaletea msanii the best artist from Busia. Get the best artist, the best gospel artist from Busia. Huyu ni kijana ambaye anajituma sana. My brother, mimi nafurahia sana kwa kuja ndani ya show yetu.
Yes sir. Shukran bro.
Unaweza introduce jina yako mbele ya kamera, vijana wao kujua Busia.
Hello my fam. Anajulikana kama Silaso Soja, the only urban gospel artist Busia. Mazee. Ni kweli najituma, I do gospel music. Specified on both, see both gospel music, urban. Yeah.
So leo tumekuita kwa hii show yetu tuweze kujua kimziki. Yaani kimziki, unajua kimziki, unajua mziki ni safari. Na hii safari inakuanga na vitu mingi, kuna changamoto, kuna safari inakuanga na vitu. Huwezi anza safari ufike mwisho bila changamoto hapa katikati. So lazima kuna changamoto katikati. So wewe kama msanii wa Busia, naweza taka kujua hii usanii yako, usanii ulianza usanii aje? Na ulijuaje? Kwa unajua kama wewe ni msanii lazima ujue niko na hii kipaji ya usanii. Juu sio mtu yote anaimba. So sijui hii usanii yako ulianza aje hii usanii yako?
Hapo umesema vizuri kabisa. Usanii nilianza back in 2018 2019 nikiwa form 1, si form 1, class 8. That is when I started music. Na kitu ilifanya nikaanza mziki, nilikuwa napiga acapella, naimba, watu wanasema "Hey, huyu kijana anaimba poa, ai, huyu kijana ako na sauti fiti, ako na vibe." So kulienda hivyo, kulienda hivyo mpaka ikafika form 1. Form 1 hapo nilikuwa nasoma boarding, nilikuwa nasoma Nambale Boys High School. And that's when nilipata opportunity ya kuimba mbele ya Jackson Ole Sapit, mkubwa wa the Archbishop. So baada ya kuimba mbele yake alinizawadia hela, alinipatia 5,000. Baada ya kunipatia 5,000 na ilikuwa ni wiki ya kuishia home. So zile maneno za watu zenye walikuwa wanasema eti huyu kijana anaimba poa fiti, anaweza enda mbali. So nikachukua hizo hela na nikaenda nikasema acha nijaribu kutoa muziki. So baada ya kutoa muziki nilitoa wimbo unaitwa Najipa Moyo. So baada ya kutoa wimbo nilileta sasa kwa meza, watu wakakubali muziki kabisa, wakasema hey, huyu kijana anaimba poa sana, tumsupport. So kuanzia hapo hivyo ndo journey yangu ya muziki ilianza. Hapo sasa niko form 1. That is when I started a recording. Nilianza kurekodi muziki kama recorded artist, gospel artist. Yeah.
Ngoma ya kwanza pale YouTube ilifanya aje? Ama ngoma ya kwanza, unajua ngoma ya kwanza hapa inakuanga na changamoto sababu ndio unaanza usanii, so hauna mashabiki wengi.
Kweli
Lakini sasa hebu tuambie kwa ngoma ya kwanza kwa mtandao, hii ngoma ulisukuma aje? Ulitumia mbinu gani kusukuma hii ngoma? Ni lazima ukirekodi ngoma, utarekodi ngoma tu na unakaa nayo kwa simu. Lazima ngoma iende, ngoma itembee. Sasa sijui hiyo ulitumia mbinu gani kusukuma ngoma hiyo?
kweli kweli. Nilikuwa nasoma Nambale Boys High School. So kwa hiyo kipindi nilikuwa nasoma hapo hivyo, nilikuwa form 1 nikirelease hiyo song. So baada ya kurelease niliweka YouTube na baada ya kuweka YouTube niliongea na marafiki zangu wachache wale ambao tulikuwa tunaelewana. So nilikuwa nawaambia hey, niko na song nimetoa na iko YouTube inaitwa Najipa Moyo. Sijui kama mmeisikizia ama. So wote walikuwa wanaandika jina yangu chini tukifunga shule.
Na hiyo time ulikuwa kwa shule. So naandika jina, jua na simu.
Tulikuwa shule. Wanaandika jina ya hawana simu. Wanaandika jina yangu chini. Sasa nilipata like tukirudi home baada ya one week nilipata karibu 125
Subscribers wameongezeka, unashangaa kwani
subscribers wameongezeka na pia views zimeongezeka.
views zimeongezeka.
So hapo ndo kwenye nilipata umaarufu na nikaanza kuinteract sasa na wale waimbaji wakubwa wakubwa, big celebrities. So hapo ndo penye nilianza kupatana nao kupitia huu wimbo.
Umesema wewe ni mzaliwa wa Busia.
Busia,
Mpaka maisha yako yote umekuzwa Busia.
yeah.
Busia industry ya wasanii ikoje? Industry ya wasanii Busia hapo. Unajua hata mimi naishi Busia, lakini sasa industry ya wasanii Busia ikoje?
Kitu naweza sema Busia kuna waimbaji wakali sana. Busia kuna waimbaji wakali sana. Kwa nini nasema hivyo? Waimbaji wa Busia wanajituma sana, lakini serikali ya Busia haijawekeza ile mbinu ya kuweza kukuza Waimbaji wa Busia, mbinu ya kuwainua, shows, wanatengeneza shows.
Mbinu ya kuinua wasanii kama mashow nini nimekupata.
Unapata kama maybe president anakuja, wana au wenye wanatengeneza hizi shows wanaita waimbaji wa Busia wote, wanaimba, wana curtain raise. Sasa curtain raise hiyo sasa ndio president akikuja aongee. So na hisi ni kama mbinu za kukuza waimbaji wa Busia haipo, ni kwa sababu
Ndio show inafaa ianze. Ndio bado iko chini, ndio maana hata wasanii ndio Busia wako, lakini sasa hawajainuka juu bado, sababu ya hawana watu wa kuinua mkono, si ndio?
kabisa
Na changamoto kwa usanii, unajua kila kitu lazima kuna changamoto yake.
kabisa.
Wasichana ama kwa gospel, unajua najuanga kwanza waimbaji wa gospel wa kanisa kwanza yanga wanapendwa sana na wasichana wa kanisa. Sasa sijui kama ni ukweli ama juu lazima uwe msanii wa gospel, uimbe secular, lazima kuna changamoto. Sasa sijui kama msanii wa gospel changamoto gani kwa hiyo field yenyu ya gospel hapa Busia?
Gospel kuna challenge kubwa sana. Unapata naenda mahali kuimba, si ndio? Maybe nimeitwa ka event ka harusi, au maybe nimeenda kwa ka event tu fulani. Unapata nikienda kwa hiyo event, kuna warembo pale, si unaimba, wanakufuatilia kwa mtandao, wanaona unafanya kazi mzuri.
Warembo naye wako kila mahali. Unaimba naye unaimba. Ehe.
Baada ya kuimba sasa, hapo ndo shida iko yenye naweza sema. Baada ya kuimba unapata wasichana hata karibu tatu wanakuja na kwanza wanakugotea, wanakuambia, "Hi Silaso, uko aje?" Nakwambia niko poa.
Ehe. Ehe.
Ati naweza kuwa beshte yako ama naweza vixen kwa ngoma yako next?
Ngoma ehe.
Unamwambia jui, lakini maybe niongee na director. Unamwambia hivyo, lakini tayari anakuambia hebu niwekee namba yako, nitakushtua upate yangu, alafu tutakuwa tuna link up.
Nikena namba kwenda kushtua. Alafu unajua wewe kama mwanaume kitu cha kwanza namba huwezi kataa na kupeana.
Hawezi kataa, unachukua juu unajua kazi itafanyika.
Namba huwezi kataa na kupeana.
So baada ya kuchukua namba hapo unapata eti kuna vitu zingine zinatokea huko hivyo. So usipokuwa strong unapataga mademu anakumaliza.
So unasema kwa gospel changamoto sana ni wasichana.
Wasichana ndio wanaangusha waimbaji wa gospel,
Ukikuwa weak sana wasichana wanakuangusha.
unaanguka. Kuna waimbaji wenye walianza kuimba kitambo, nilianza na wao wa gospel, lakini kusema kweli sasa hivi hawako. Walitoa nyimbo mbili wakazima.
Wakazima.
Kwa sababu gani?
Sasa ni wasichana, si fedha.
Wasichana. Fedha pia inachangia, lakini
Fedha pia ni changamoto. Sasa sijui wewe unasema tu changamoto. Naona umeongelea sana changamoto kubwa sana saidi ya wasichana. Sijui kama hii saidi ya fedha wewe una changamoto saidi ya fedha.
kwa fedha niko na changamoto.
Changamoto ya kwanza ni fedha.
Fedha ya kwanza ni fedha.
Ya kwanza ni pesa. Ehe.
Pesa, unajua ukipata pesa like kwa nini nasema changamoto ni fedha ya kwanza? Utapata niko na wimbo ni kali sana na nafaa kuingia session na labda niko na 2000, umeongea na producer anakwambia anataka 6000 ama 5000 na sasa kuna 2000 na hakuna place nyingine unaweza toa do.
Ehe.
Ukumbuke ni muziki umetegemea, hauna kazi nyingine, haijaanza kukulipa.
Umetegemea mziki na bado mziki hujaanza kukulipa. Pata.
Sasa uko na kapa mbili na sasa producer naye amekataa, ama unaenda anakwambia wewe kuja unipatie hizo kapa hizo deposit hizo 2000, zingine utamaliza baadaye.
Deposit.
So kisha deposit juu haujui place utatoa do, kwanza unafanya mjengo ama maybe unafanya hizi hustle, unapata 200,
Kazi ya jua kali wengine wanapata 200
unapata kutoa nyimbo pia inachukua time sana juu ya hela.
ya hela.
Changamoto sana ni hela kabisa. Hii pia ndio inafanya waimbaji wengi sana tuko chini, hawakui.
Sasa umesema mkipata support ya pesa kila kitu inakuwa, muziki inakuwa sawa.
Kila kitu inakuwa muziki hit after hit.
Hapa Busia studio ni kama ngapi? Busia kuna mastudio kweli ama
Busia kuna studio, lakini studio za Busia, kwanza nataka niambie maproducer wa Busia waache kuweka tumbo mbele,
tuangalie kazi.
waangalie kazi. Mi nilitoa, kuna nyimbo nilitoa, hata nimefanya remix juzi inaitwa Mama. Nyimbo nilitoa, nilitolewa nyimbo nyingine mbaya kabisa, nilitoa 5000.
Sasa namaanisha shida ya Busia ni producer
Producers pia ndio wanafanya wasanii wa Busia tuko chini.
wako chini. Unapata mtu ameenda kutoa secular, producer anapiga beat inakuwa kama ya gospel.
Anakufanyia unaenda kutoa ya secular lakini anakuchezea beat ya gospel. So unashindwa utaimba aje?
Unashangaa utaimba aje. So Busia shida yenye kubusia sana ni side ya studio. So ma producer wa Busia mrekebishe hiyo mambo. Hawa vijana wa Busia ni vijana wenyu, pesa kidogo yenye kijana kama mnaandikishana, hata kijana akuja na 1000 mnachapa kazi, si ndio?
Na hii Busia kolabo, umeipiga Busia kweli kolabo msanii yote hii Busia?
Kabisa.
Unajua lazima kama wewe ni msanii Busia, lazima kuna marafiki zako wenye pia ni wasanii.
Yeah.
Ama lazima hata kama huna rafiki msanii, lazima kuna msanii umefanya naye kolabo Busia. Ama wewe bado hujafanya kolabo na wasanii wa Busia?
Wako nimefanya na wasanii kadhaa. Nilifanya collab na Young Talent Classic Music, nikafanya collab na Morgan Vessels, of which hiyo ndio song latest hizi na trend TikTok. Naitwa Mungu hawezi kusahau. Nikafanya collab na Abusia, nikafanya collab na John Temnyama.
Ni wa Busia.
I think huyo ni celeb, huyo saizi ako juu sana
Na kwanza kuna kitu nilikuwa nimesahau kukuuliza. Ulisema tu jina yako kwa introduction. So watu wakitaka kupata muziki yako, unajua wewe kama msanii uko na site.
kabisa.
Kuna YouTube, kuna TikTok, kuna Telegram, kuna Spotify. So mtu akitaka kupata muziki yako anaipata aje?
Kote kote. Nyimbo zangu ziko kwa all digital platform.
Jina.
Nyimbo yangu utaipata YouTube @SilasoSoja. Utanipata TikTok, fanya challenge Silaso Soja. Utaipata iTunes, utaipata kwa 1 RPM. Nyimbo zangu ziko huko zote,
So umesema kila platform ngoma zako ziko.
ziko kila mahali, kila mahali.
Na unaweza ambia nini wasanii wa Busia? Kwa sababu nimeona hapa kwa mtandao, nimesikia kuna huyu msanii ambaye anaitwa Dafubu, nasikia ni kijana wa Busia.
Dafubu dede dede, yes,
Dafubu de, nasikia huyu ni kijana wa Busia, anatoka Bukesa. Na sijui unaweza ambiaje. Juu naona kama msanii ukikuwa Busia ni ngumu uhit.
kabisa kabisa,
Nimeona hiyo kitu. Nimejionea kwa Dafubu. Sijui unaweza ambiaje, unaweza ambia nini wasanii wa Busia? Juu naona wasanii wa Busia wakikuwa home hawa hit.
toka nje
Wakitoka nje wana hit. Juu lazima kuna kitu yenye iko huko nje yenye hakuna nyumbani. Sasa sijui unaweza ambiaje wasanii wa Busia ndio wenye wako ground pia wa hit. Isikuwenge tu ati mtu akienda mahali ndio anainuka. Najua ni vibaya kwetu tuko na shule lakini mtu asomee nyumbani. Anaenda anasomea kwa ile shule nyingine anapita. Na sisi tuko na shule pia wapi? Tuko na shule.
nyumbani
Si Busia kuna studio.
ziko mingi,
Busia kuna maproducer, si ndio?
yeah.
Sasa sijui unaweza ambiaje watu?
Wasanii wa Busia, mi chenye naweza waambia wasanii wa Busia, msitoe nyimbo kwa studio moja. Kama leo umefanya One Touch, jana ulifanya kwa JB, juzi ukafanya sijui ni kwa Busia Record.
Oh, at least hao maproducer pia wanakusaidia ku market. Nimekupata. Unajua?
So kitu wanafaa kufanya, kama nilitoa nyimbo kwa JB, ndio nyimbo si at least inaenda kidogo, next time nitafute Sean on the beat, niende hata Nairobi fanya muziki. Unajua kwa nini nilikwambia wa maproducer wa Busia hawako hapo hivyo kwa sababu ya kusupport msanii, wako hapo kwa sababu ya hela.
Utumbo.
Nakumbuka mimi nikienda kwa studio Nairobi, nilipatiwa advice kwanza. Nilionyeshwa jinsi ya kuuza nyimbo zangu na kuziweka kwenye digital platform.
Au kuingia tu studio na kuanza kurekodi.
Hapana, kwanza nilienda
Ngoja. Kuna ujinga yenye iko Busia. Ukienda studio, unafika studio, unaweka beat, unafanya rehearsal kidogo, unaingia booth. Yaani producer akwambia ti marketing nini?
wanakupa
Nimeona umesema hapo ulienda kuna hiyo strategy ya kufanya nini?
kukusaidia, yani kwanza wanakuelimisha, anakwambia nyimbo yako ukiweka 1 RPM company ama uweke kwa DistroKid unalipia per month, unalipia kwa mwaka 3,000, na tunalipa in dollars. Ukishalipa 3,000, the more people that are doing their challenge, your song challenges kwa TikTok, the more pia do zako zinaongezeka kwa account.
Inaongezeka.
Ndio unapata mtu kama David Dafubu, nyimbo yake ni Tomoka, si ilihitia TikTok.
Nitaomoka iliitia TikTok.
Huyu jamaa saizi ako sawa, naweza sema ako sawa juu kama aliregister DistroKid.
Saida Fubu ako sawa sana.
By the way, yeye ndiye alinipatia idea ya kuregister nyimbo zangu kwa DistroKid. Sikuwa najua kitu kama DistroKid. Aliniambia nyimbo zangu ni register DistroKid 3,000 kwa mwaka.
Unalipa kwa mwaka.
In case haujuangi penye chance yako iko, nyimbo yako moja inaweza hit na iko ni hivyo, na
Au jingi Mungu ameweka Kama Dafubu leo nitaomoka hiyo.
unaona. So like unafaa upate producer mwenye anakufunza, anakuambia hivi na hivi na hivi. Huyo ni producer mwenye anataka kukusaidia, anataka uende mbali.
Alafu nimeona wasanii wa Busia ile hawana umoja.
I think wewe ni msanii wa Busia. Unaweza kuwa umeona kitu kama hiyo Busia hii, si ndio?
Nimeona sana.
Hapo unaweza semako nini? Wasanii wa Busia hawana umoja.
Kwanza nilikuwa nangoja sana hapo. Nilikuwa nangoja sana hapo.
Unaweza tumia msanii wa Busia link.
Kabisa.
A subscribe.
Imenifanyikia mara mingi sana.
Hiyo ni ukweli. Sijui hapo sasa unaweza ongeaje kwa wasanii wa Busia. Hii sekta ya umoja. Unajua umoja ni nguvu. Na bila wewe siwezi. Wewe ukisubscribe, huyu afanye hivyo, huyu afanye hivyo, tuna grow.
Tuna grow.
Sasa sijui hapo unaweza ambiaje wasanii wa Busia. Hiyo sekta hawako pamoja.
Waimbaji wa Busia, kitu ya kwanza kitu inawasumbua ni wivu. Ni kwa sababu unaona Dafubu anatoka Busia anaenda Mombasa, anaenda Nairobi, amake ile good friendship. Unajua mimi mwimbaji nataka mnishow love sana.
Oh, mtu wa nje anaweza kupenda sana than mtu wa nyumbani.
Juu mtu wa nyumbani ameona ukicheza naye ball hii ya karatasi, ameona ukiogelea uchi kama umeparara kwa damu, ameona ukiendesha baiskeli ukianguka, so amekuzoea sana.
Kwa damu amekuona ukiangu
Lakini ukitoka hapo uende mahali place ingine ufanye kitu, watu huko watakuthamini sana kuliko watu wa nyumbani. Ndio kwa sababu unapata mtu akishatoka kwao aende nje ahit, sasa ni sisi tunamtaka uviche iwezekani. Sasa hivi Dafubu akikuja, hata kama mimi nilikuwa naongea na yeye sana, tulikuwa tunacheza na yeye mpira, tunaogelea, kuna yani kale ka respect kenye kako juu sasa hukupatia respect kama hapo. Sasa ameenda amekuja, inakuanga hivi.
Kama hako. So nataka hii part ya wasanii wa Busia kutengana. Nataka ujaribu kuongelesha. Yaani umoja ni nguvu, washikane. Unajua hii muziki unaweza kuwa na nguo, unaweza kuwa na wimbo mzuri sana, utoe the best song. Lakini hii wimbo yako kama ni mzuri bila kuungana, bila mimi kusubscribe, bila mimi kulike, bila mimi kushare. Unajua hii Busia kuna watu wengi.
Wengi sana
Ukiamua saa hii utume link hii Busia, group tu yote ni ukomo. Kila mtu wa group subscribe. Kila mtu wa group ashare link. Hebu
subscribers, wengi sana, wengi sana.
weka msanii hawezi toka.
Unatoka kama ulikuwa na 300 ama ulikuwa hata na 500 subscribers ama ulikuwa na hata na 700, utakuwa umeshaingiza 1000, of which account yako itakuwa verified.
Itakuwa at least itakuwa
Itakuwa verified. Sasa hapo hivyo mnaweza ongea biashara ya pesa kidogo. So hawa wasanii wanafaa wa pull up. Wa Busia kwanza wanafaa wa pull up. Sana sana mwimbaji wa Busia akianza anakuanga na kiburi sana, hataki kufunzwa, hataki kusikiza watu wengine.
hata
Ameimba wasichana wawili watatu wakamsifia, vijana wawili wakamsifia, anakuwa na kiburi. Kwa sababu Dafubu anasema aje, kiburi ya ustaa usiniteke, usiniteke, usiniteke.
usiniteke,
Just be humble. Ukiwa humble utaona unaenda mbali, vitu zako zitakuwa tu zinaenda nywele. Na ile Mungu siku zote, Mungu siku zote.
na uweke Mungu mbele.
Ukiwa unaimba secular, ukiwa unaimba reggae, Mungu siku zote.
Na nimeona mostly sio wasanii, lakini nimeona hata mpaka maafisa. Yaani like mtu akishatoka hata kurudi nyumbani. Sijui kama sijui like Busia tuko na wasanii wazuri.
Nzuri sana.
Ona Busia tuko na wasanii wazuri, though hawako Busia.
Hawako Busia.
Na hao wasanii si ati hawana uwezo ya kushika wasanii wengine nini?
The likes of Christo mkono.
Wako na uwezo. Hebu niambie mtu kama seme tu Jegede. Hawezi kuja Busia afungue studio na aseme hii studio yangu hii nimeweka ikuwe affordable price. Juu nimeona Busia ni talent iko, lakini sasa hakuna msee wa kufanya nini? Unaenda studio producer anakuambia ngoma ni 5,000. Hataki deposit.
Exactly.
Sasa sijui unaweza ambiaje au wasanii wenye wakishaomoka au wenye wakisha grow. Waambie wakumbuke pia nyumbani.
Mimi sitaogopa.
Wewe usiogope.
Kamera iko hapa hivi.
Kamera iko hapa.
Na wananiona.
Na wanakuona.
Na ni soja.
Na ni soja, Silaso.
Wakumbuke ni soja.
Security.
Security iko tight.
Huyu ni Silaso Soja anawaambia.
Security iko tight.
Wasanii wa Busia.
Wasanii wa Busia. Kitu ya kwanza, mkienda huko juu, mkumbuke huku watu. Kitu ya pili, ile kitu yenye unafanya juu ukikufa utazikwa Nairobi.
Hautazikwa Nairobi, utakuja uzikwe nyumbani Busia.
Utakuja uzikwe nyumbani Busia.
Hiyo neno ni ukweli.
Sisi ndo tutakuzika sisi.
Sisi tutachimba kaburi.
Tutatupa ile udongo ni sisi.
Ni sisi.
So waimbaji wa Busia, na sitaki mimi nataka kuwataja kwa majina. Mimi siogopi kamera.
Ndio hiyo. Napenda hiyo spirit sana kabisa.
Kristo, Jegede, Na Fubu pia umeenda huko juzi juzi bwana. Hata kama umeenda kitambo lakini umehit juzi. Mkuje nyumbani, kuna talent kubwa sana, kuna talent kubwa sana huku nyumbani.
Kuja nyumbani
Mkuje musaidie hao vijana tu grow pamoja. Watanzania wanatushinda kwa sababu gani? Wanashikana mikono.
Ndio hiyo.
Wanashikana mikono.
Nimeona TZ kwa mpaka na hizi mashow.
Hey, mingi sana.
Wewe umeona Busia show ya wasanii?
Sijawahi. Na kama iko, sisi wasanii ndo tunalipa.
Eh?
Tunalipa.
Like Busia nashangaa.
Tunalipa kuperform.
Nashangaa Busia ndio wewe kama msanii, hebu angalia Busia ndio county yenye wewe ni msanii unaenda show. Ukifika kwa entry hivi unakutana na Bamsa anakwambia pesa.
Pesa.
Na wewe the same person unalipa entry kama 500, tena unaingia ndani kutumbuisha watu alafu hakulipi. Ukweli ama uongo?
Ukweli imenitendekea mara mingi hapa Mlembe.
Show gani ya kwanza amewahi kufanyia kitu kama hiyo?
Mlembe. Mlembe. Mlembe mimi hata nimewekwa kwa posta naenda kuperform, lakini nilifika kwa mlango nikaambiwa, bro, tunajua wewe ni msanii lakini lazima ulipie. Nikauliza sasa mimi naenda kuwatumbuiza. Tena nilipe kuwatumbuiza.
Tena nilipe kuingia
Unajua nilifungiwa mlango, kama singepewa pesa mimi singeingia.
na uliingia uka perform.
Niliingia nikaperform.
Hawakulipa.
Sikulipwa hata shilingi moja, sikulipwa.
Hey. Busia County jameni, Busia County. Msupport wasanii. Hii vitu yenye msanii anakuja show amumlipi, hiyo sio picha mzuri. Huyu msanii ni talent yake. Eh? Hakuna haja mtu anakuja alafu time naleta wasanii wakubwa wakubwa mnawalipa pesa mzuri sana.
Vizuri kabisa ya.
Lakini vijana wa nyumbani unaona ni kama huyu si mtoto wa nani? Huyu si ni kijana nani?
Mtoto fulani.
Mtoto wa fulani. Wacha tu waimbe, lakini hiyo sio kitu poa majamaa wa Busia. Enyi msupport tu wasanii wa Busia. Mwashike mkono. Busia ni kaunti kubwa, boda. Tuko kwa boda.
Boda. Pesa iko kwanza. Pesa iko kwa boda.
Tunaingia kwanza Uganda.
Hii.
Hujaifanya collab na msanii wote Uganda?
Sijafanya lakini kuna collab na msanii wa Tanzania. Anajiita Menace Music. Menace Music.
Hebu kwanza tupatie intro hiyo ngoma. Ama ngoma bado
Haijatoka lakini freestyle mean bad.
eh?
Tushaandika muziki.
Hebu
Tunangoja tuingie kwa Sean on the Beat.
So anapatikana wapi?
Sean anapatikana Nairobi, Roysambu TRM.
Hebu tupatie kwanza intro ya ngoma kwanza. Kidogo tu kapationi ile mstari uliona, ile pateni ile iliniguza.
Ile
Si ni gospel? Ile iliniguza. Eh?
mti mwema hauchoki kupigwa mawe, chanda chema nastahili pete, Mungu wa neema ametutoa mbali, sina cha kusema, nimeona mkono wake, oh, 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 oh. Amenifunika na bawa zake, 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 nimepolea, nimetulia kwake, kwake. Mbele nyuma naona nuru na sifa zake. Hiyo ni part yangu.
Majamaa Busia. Hata mimi sitaki kuongea. Sitaki niongee. Nyinyi wenyewe mmeona. Eh? Msanii ndio huyo. Si ati ngoma ameedit. Hizo ni vocals. Hiyo ni sauti.
Vocal, sauti.
So wajamaa Busia, mwingie tu pale YouTube, Silaso the Soldier ama YouTube Silaso Soja.
Silaso Soja.
Msupport huyu kijana. Kwanza inafuata watu wako wa home support. Eh? Home support ikoje hapo home?
Home.
Unajua mostly paro akisianga tu ati mtoto wangu ni msanii.
Wazazi ama
Unajua kuna wazazi wengine wataelewa hii ni talent ya mtoto. Lakini kuna wengine ati wewe ni msanii, unataka kwanza sijui wewe hapo nyumbani support.
wanaweza kutumia.
Sijui kama wanakupea hiyo.
Kitu naweza sema nikianza muziki support haikuwa exact kabisa. So baada ya mimi kutoa nyimbo na kuanza kujulikana kidogo, unaona watu sasa wameanza kukubali huyu kijana. Sasa village sasa ndio ikanikubali pia. Baada ya village kunikubali sasa wazazi waliona this is serious.
Ni ukweli, si ndio?
Kitu ilifanya wakanikubali sasa wazazi, niliitwa kwa MCA wetu anaitwa James Ongole.
Ongole.
Nilienda kuimba wimbo huko hivyo na nikapewa miela.
Mada akasema hii ni ukweli.
Miela. Baadaye akasema ile ni ukweli. So kutokea hapo mpaka saa hizi wananisupport.
They really support me. Hata huwaga na make sure kama sina do, nikienda studio at least wananichukia do.
Wanakusupport.
Wana support.
Uko na wazazi wazuri sana.
Wazazi wana support.
Maparoa Sailo, mimi nawashukuru sana. Msikilie huyu kijana. Unajua sasa hii hujui kesho. Unaweza kuona tu huyu jamaa ni msanii, anafanya fanya ujinga ujinga yake hapa usanii usanii na hujui.
Hatujui kesho. Kabisa. Si hivyo ndio vile watu walikuwa wanaongelea Dafubu.
Mimi naweza kwambia wacha kwanza, sio kwa ubaya lakini sio kwa tuongelee Dafubu kidogo. Mimi nilijua Dafubu kitambo sana. Like Dafubu nilimjua time ya corona. Alibanga ngoma yake hiyo Pepo Corona. Kwanza nimeona kwa mtandao Abuya Abuya anaongea, "Hey, Dafubu sio Busia, nini nini." Though sikutaka comment hapo. Sikutaka kuongea. Lakini mimi hiyo time ya Pepo Corona madansa wa hiyo ngoma. Hata nishangaa nani Abuya Abuya anaongea, huyu jamaa sio jamaa Busia na kuna Devi. Unajua Devi Yankee
Ya, huyu kijana mfupi huyu dancer namtambua
dancer. Hao ndio majamaa wenyewe walikuwa dansia Dafubu hiyo ngoma. Na hiyo ngoma Pepo Corona nakumbuka I think ilishutiwa Busia.
kabisa.
Na I think ni Morio. Morio alishuti Pepo Corona.
Morio Pictures.
Haya, madansa ni wakina madansa kwa kuwa wakina Devi. Sasa niliona kwa mtandao like Abuya Abuya anasema ati huyu msanii sio wa Busia. Na like though si ati comment, lakini sisi mi though Dafubu mi Dafubu anijui ile ati anijui ndio.
Lakini anakujua.
Yaani but sahi zilikumbuka. But mimi namjua. Ni mtu mwenye hata kuna wakati hii msijamaa kidancing hapo Zilmark Dafubu
By the way,
nikindieza.
Miki Ndieza.
Ndio hiyo. Ah jamaa, nikindieza.
Oh, ni rafiki yangu sana. Miki Ndieza.
Alafu kuna ngoma fulani ya Dafubu though ni kitambo, sijui kama iko YouTube. Kuna akianza usanii, kuna hii remix damu ilikuwa damu na nani? Katika kati
Ilikuwa nyimbo ya
Damu na Navy Kenzo.
Dani Vikenzo.
Unajua Dafubu alipiga remix ya ngoma hapa Busia.
Oh, hapo Busia. Huyu kijana wa kitambo.
So Dafubu ni kijana tu wa nyumbani. Ni vile tu sasa majamaa wengi ndio tu wameanza kumuona juzi. Ameanza unajua hiyo ngoma yake Nitaomoka ndio imehit juzi. Lakini huyo jamaa naye ni jamaa wa nyumbani. Mimi najua mpaka wakina Dafubu hivi mpaka kwao hivi.
Nasikia ni
Naweza kupeleka mpaka kwa mlango wao hivi. So Dafubu ni kijana wa Busia. So majamaa wa Busia mwache kusema ati Dafubu si kijana wa home. Dafubu ni kijana wa home. Na nyinyi kama mama support vijana wa home. Msupport vijana wa home. Msupport Dafubu. Dafubu pia kwa kama Diamond. Yeye pia akienda show, akikuja show tunaongelea watu 100,000, mamilioni.
mamilioni, mamilioni.
So majamaa wa Busia mshikane. Mshikane sana, msaidiane, mpigane support. Busia ni kaunti yenye I think Busia ni kaunti inajiweza sana.
Najiweza, nimekwambia pesa iko huku, pesa iko huku.
Hii ni boda.
Huku ni boda.
Na hii Busia, Busia. Hawa viongozi wa Busia hawajaiweka show mahali like mimi nilionanga nimekuwa Kitale. Kitale like kuwa na kitu kama tournament. Seme like nilikuwa Kitale kulikuwa na kuna huyu ndo mbunge anaitwa Chesang. Alikuwa anaweka tournament na kwa hiyo tournament yake before tournament ianze, si tournament inaanza kitu kama tuseme yeye sipendi tournament lakini kwa siku alikaa pengine game kama mbili. Hataki ati anataka balance hii kitu. Wasanii pia wakuwe na part yao. After wasanii footballers moja, yani game moja, hiyo game ikishaisha kuna nyingine inachezwa saa 8.
Boda.
Sijui kama Busia kitu kama hiyo iko.
Hakuna.
Hakuna.
Wameka huku mbele.
Sasa unasema wabunge wa Busia, waheshimiwa wa Busia wa support wasanii. Hebu waongelesheko, waambie hata waongelesha hao majamaa wa support wasanii.
Mheshimiwa Busia. Huyu ni soja. Ni soja.
Huyu ni Silaso Soja, kijana nyumbani.
Silaso Soja. Silaso Soja. Tafadhali mtu support tufike huko juu. Mkitupatia support, mtushike mkono, hata msitushike sana, mtushike tu kidogo, tutafika huko juu. Tuache ile mambo ya kitambo eti ni talent. Siku hizi sisi tunafanya muziki kama kazi.
Hii muziki ni kazi.
Kazi ni kazi.
Si ati ni talent lakini inalisha watu.
Talent na pia bado inatulisha. Kupitia muziki tunaweza nunua shamba hata tu watoto wetu waishi vizuri. Kupitia muziki tunaweza fanya Busia County kuwe county nyingine different.
Najua Busia County watu wa talent ni wengi but hii talent yao haija grow.
Different.
So hawa waheshimiwa wakifanya Uko na mpenzi kweli? Huwezi, msanii hawezi kosa mpenzi, huwezi kosa mpenzi. Angalia kamera, wacha, angalia kamera. Nataka leo mpenzi wako akuone. Ama nyinyi wale wa wengi. Angalia kamera msanii.
Yeah.
Uko na mpenzi?
Ah. Dem ama ule wa kuoa ama girlfriend.
Kuna mpenzi, bibi, bibi ndio wa kuoa. Mpenzi na girlfriend si ni kitu ama mpenzi ni bibi. Uko na gani? Wacha wewe uko na gani? Girlfriend, bibi, uko na gani? Lazima ukuwe na moja kati ya hiyo.
Eh?
Hmm?
Hiyo ni secret.
Very secret.
Secret.
Sasa umesema sawa, tumekubali.
Secret.
Hmm?
Secret.
Hiyo umesema hiyo ni secret. Ah, sawa
Demu yangu anajijua, anajijua, anajijua.
anajijua. Sio vizuri kutaja demu yako. Yeye anajijua tu mwenyewe.
Ah, anajijua.
Ah, hiyo ni sawa. Swali lingine, kumpenda unampenda.
Nampenda, by the way nampenda sana. Babe, nakupenda sana.
Lakini ajue tu ni yeye.
Ni wewe tu. Ni wewe tu.
We anakupenda sana, jua tu ni wewe. Na
Ulisema wewe ni msanii.
mimi ni msanii mbaya mbaya bongo.
Sema wewe ni msanii.
Hata damu na kinisikia tu nasema kijana kuja.
Mimi pia kama msanii nataka kusikiza.
Ehe.
Nataka kusikiza kazi yako.
Kuna hii ngoma hapa. Hii ngoma sijairekodi kwa studio. Hii ngoma niliandikanga ex wangu. Hapo sasa niliona sasa. Though pia nilirudia kwa Mungu kidogo. Hiyo wakati niliwachwa nilirudia kwa Mungu kidogo. Kaa chini. Nikaona Mungu ni muhimu. Sasa nikaandika ngoma nyingine kali sana. Wacha nikupatie chorus.
Piga chorus, piga.
Sasa nimejipata, wacheni ni enjoy. Baba can bless, can bless. Kwa walionikataa, kasema sitoboi. Baba can bless, can bless. Juu kuna wenye walisema siwezi, sitoboi. Lakini Mungu alinibariki. Mungu alinibariki. Ndio maana nilisema Baba can bless.
Baba can bless.
Yaani Mungu anaweza fanya nini?
Nitakubariki.
Na tena saa nimejipata, wacheni ni enjoy. Hiyo time sikuwa nimejipata, lakini kwa saa hii nimejipata, wacheni ni enjoy. Baba can bless. Hiyo ndio ilikuwa ngoma yangu.
Can bless.
Na hiyo ngoma niliimba sababu ya ex wangu. Mimi pia mapenzi imenisumbua sana. Kuna mpenzi nilikuwa naye, hata nimseme kwa kamera pia, hata penye yako hata tulikosana, anaitwa Joy Perfect.
Sema. Sema.
Ndio tulipatana naye Kitale. Lakini saa hii so far saa hii siongei na ex wangu. Mimi rule number 1, hata though yeye huwa ananipigia. Siongei uongo, niko mbele ya kamera. Yeye huwa ananipigia, like akinipigia, mimi nakuwa mtu fani, nakuulizanga ni nani juu like namba yake sijai save. So mimi story za ex, sijilinga story za ex.
So bro, si naona siku moja tukifanya collab juu naona mistari ziko top. Mistari naona ziko top.
Tunaweza fanya kazi, si ndio? So tukimalizia hii show yetu ndani ya Busia Vibe Show. Wewe kama msanii nataka utuambie, lazima uko na new project. Like lazima pia uko na new collab on the way. So nataka utueleze hapo hiyo.
For my fans, niko na new project na niko na collab na outsider musician all the way from Tanzania, anaitwa Menace Music. Yeah.
Na project mpya ama bado hauna project ile solo artist ama like
Iko. Mungu hawezi, hawezi, hawezi kukusahau.
hey, sikia sauti
Oh, oh, Mungu hawezi, hawezi, hawezi kukusahau. Oh, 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 Mungu hawezi, hawezi, hawezi kukusahau. Si
Silaso the Soldier.
nimeteseka kwa miaka mingi sana, hajanisahau mie, hawezi dadi pam, pam.
Hey, ndio hiyo. Hey.
Nimepambana hata kwa maisha magumu, hajaniacha mie, Hawezi niacha kati ya wale waliokuwa na ukoma, Baba kuwasahau wewe, hawezi niacha. Yeah, hiyo ndio song mpya, new hit song.
So majamaa Busia, tumefika mwisho wa show yetu hii Busia Vibe Show. Na leo tumekuwa na Silaso the Soja ndani ya nyumba. So watu wa Busia, mzidi kusupport wasanii wa Busia. Huwezi jua talent iko wapi, talent iko wapi. Vijana wanafanya mziki ili waweze kujilisha. Si ati wanafanya mziki kama talent. Hii talent ni kazi yao.
Yeah. Kazi.
So majamaa Busia, next Monday saa kama saa hii, mahali ni wapi?
Loud
Hoteli ni gani? Loud Raps Hotel.
Loud Hotel.
Kinywaji ukitaka unakuja wapi?
Kinywaji ni tamu sana, Loud Hotel.
Eh? Wale pia walojo, ambia pia watu wa lodging kitu, kuja wafanye mambo.
Kama ni msherati pia kuna lodging huko.
Wale wa sherehe,
Wa sherehe, kama unapenda sherehe, this is the place to be.
chakula wachia hapo.
Aish. Nimekula kuku ni vile.
Msanii, nataka tukimalizia, nataka upe wasanii wadogo advice au wasanii wadogo wenye bado wanamea.
Yes.
Unaweza waambia nini?
Easy. Advice naweza waambia ni eti tujitume, tufanye kazi, tukule chwani, tuweke chwani, tuingie studio tufanye kazi, tuache mdomo, tutafika mbali sana. Humbleness inasaidia sana kwa mziki, respect inasaidia sana kwa mziki na kujituma. Those are the key kwa music. Without humbleness, without respect, hakuna penye utaenda. Tupendane, wivu tuache.
Silaso, nashukuru kwa kufika.
Asante sana mzee.